Kuanzia sasa ukiwa hapa kazini, sitaki kuona haya matakataka yako haya. Unatakiwa uvae uniform. Tumeelewana?
Nimekuelewa.
Alafu masuala kusema kwamba umefua nguo, unatakiwa ufue usiku, asubuhi umevaa nguo. Yaani ukiwa getini hapo hakikisha umevaa jezi yako. Umenielewa?
Nimekuelewa. Lakini hata mimi bado sijalizika. Hii kitu bado inaingia akilini. Hivi kweli nawezaje kufungia mlango Madam Haisam?
Wewe nikisema nimesema, haifuti.
Muuza maji, muuza maji maji.
Naona unajiandaa na safari.
Yeah. Muda wote kuanzia sasa nitaanza safari. Nimeongea na baba, ameniambia tiketi yangu iko tayari. Maana nilikuwa najiandaa jiandaa hapa.
Sawa, lakini ungeacha hizi nguo tu mimi nikukunjie. Na hata kama kuna chafu, mimi nitakufulia tu mdogo wangu.
Wewe wala hata usijali. Dada hawa, nikuulize kitu.
Niulize tu mdogo wangu.
Hivi nikiondoka utanikumbuka kweli?
Kwa nini nisikukumbuke mdogo wangu? Nitakukumbuka. Unajua kabisa nimeanza kufahamiana nawe kabla mdogo wetu. Alafu sasa hivi ukizingatia utandawazi ni mwingi sana. Kuna video call, tunaweza tukaongea audio call. Hata usijali, tutakuwa tunawasiliana tu.
Sawa. Basi tunapigana simu mara kwa mara. Maana salamu ni nusu ya kuonana.
Ila wangu Kasuku mwenye sauti nzuri, wenenda ukafike kwake, kafike hata usiku, ila ufike vizuri, ukampe ujumbe wake, kamwambie so silali tu, hata kula silima na kupika siwezi, mwambie so mawazo tu yamenifanya silali, mimi nakosa usingizi. Silali tu, I miss you. Ah,
Enzi hizo anaitwa Dogo D, sio sasa hivi D Voice.
Ila I miss you, nimekumisi mamio. Oh. Watoto wadogo wamekushika sikio, na nini kila siku kilio, I miss you. Ah. Nimekumisi mamio.
Na inavyoonekana sasa umefurahishwa sana na tukio la mke wako kuondoka.
Ah ah. Wewe mjomba, wewe hujasoma, ina maana Kiingereza uelewi. Uelewi mambo ya past tense, eh? Maana I miss you ni mtu ambaye aliyokuwa mbali na wewe alafu umemiss. Kwa hiyo ina maana ningekuwa nimefurahi mke wangu kuondoka nisingeimba I miss you.
Pia utakuwa unanijulisha hali ya baba kadri atavyokuwa naendelea.
Usijali mdogo wangu, mimi baba nitamwangalia vizuri. Vipi wewe kuhusu Ochu? Mlifikia wapi?
Aseme nini? Wakati ndo alikuwa mstari wa mbele kunilazimisha mimi niende kusoma. Huenda atakuwa na furaha kwa sababu nimemwacha huru na maisha yake.
Usiseme hivyo. Ochu anakutakia mema sana katika maisha yako. Hebu mfano ungekuwa wewe mdogo wangu. Ochu ndo kaambiwa aende nje akasome na wazazi wake ili aweze kuja kusimamia mali zao. Ungekataa?
Hapana.
Ndio ujue kuwa Ochu anakupenda na pia na imani kubwa sana atakusubiri tu.
Huna lolote eti umemisi.
Na kati wewe hapo ndo ulikuwa kila siku mnapigana na ulikuwa unaomba aondoke. Sasa hivi nakuona ulivyofurahi eti I miss you.
Sawa, is up to you. Sa hata kama ningefurahi mke wangu aondoke, we mjomba unaumia wapi? Shida nini mjomba? Unajua mjomba, wewe uelewi chochote kuhusu mapenzi. Mapenzi mjomba ni mambo ya bustani ya Edeni. Hapo unamzungumzia Adamu, unazungumzia Hawa. Hapo unamzungumzia Samson, unamzungumzia Delila. Wewe mjomba unaelewa nini kuhusu mapenzi? What is happening for love? I'm this now. You are target for everybody. You are happy. Mjomba wewe jinsi ulivyo tofauti na sisi mjomba. Wewe gusa achia twende kwao. Yaani vijana wanaingia wanatoka wanaondoka kwao mjomba. Wewe mjomba hauna tofauti na skuli basi gari la shule. Wala saba atapanda wala nne atapanda. Dakika za mwisho tena kwa dharau mjomba wanapanda wa vidudu.
Mjomba, sasa hayo ni matusi. Yaani ipo siku nitakuvunjia heshima hapa alafu nionekane mimi mkorofi au nionekane mimi sina adabu.
Ah, yaani wewe ukinivunjia heshima mimi nakuvunjia TV hiyo hapo inchi 32 tena ya kichwa. Alafu tuone aliyevunjiwa heshima na alovunjiwa TV inchi 32 nani kaumia au nani atakayetoka kinundu?
Utanivunjia TV eh? Sasa ngoja nikuoneshe. Na uachane na mimi.
Umenipiga na mto.
Na jiwe.
Okay. Naenda Coco Beach. Tulia hapo hapo na mimi nikirudi nakupiga na bahari ya kichwa. So umenipiga na mto?
Lakini mimi sikupendwa, maana wakunipenda taki kunipenda bado simuoni.
Hai Sam. Vipi? Mbona na mabegi? Usalama upo?
Kiukweli usalama haupo. Nimetibwana na mzee, hivyo nimeona bora nije kuishi na wewe.
Da! Hivi hichi ulichokifanya naona kipo sawa kweli? Unajua fika baba yako anapajua hapa. Huoni kama unaweka maisha yangu hatarini?
Panjwa, unajua kama nakupenda sana na wewe ndio tumaini langu la mwisho. Sina mwingine zaidi yako.
Unajua fika ninapolala na maisha ninayoishi hapa ni magumu. Siku nyingine tunakula, siku nyingine hatuli. Utaweza kuishi maisha haya?
Hamna shida mpenzi wangu. Utakachokula wewe ndio nitakachokula mimi. Utakolala wewe ndio nitakolala mimi.
Basi sawa. Siku zote wanasema tembo hashindwi na mkonga wake. Nimepata wazo.
Wazo gani?
Mjuba ameenda kazini. Yaani sijui hata nimpe nini Mwenyezi Mungu. Hivi unaweza kuamini kwamba lile tatizo la Mjuba limeisha kabisa?
We, usiniambie. Hongera sana rafiki yangu. Na mimi nilikwambia usikate tamaa, hakuna linaloshindikana chini ya jua.
Yaani kipindi kile nilivyogundua Mjuba ana matatizo ya uzazi, nilitamani kumkimbia na kumwacha kukaa mbali kabisa. Yaani sikuamini kama ningepata njia leo hii. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu ametuvusha katika hili kiukweli.
Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa kweli. Sasa hapo kilichobakia ni kumuomba Mungu ili muweze kupata mtoto tu.
Haswa hata mimi hilo ndo ombi langu. Ehe. Haya, vipi na wewe na familia yako?
Si tuko poa, tunamshukuru Mungu. Na cha kufurahisha zaidi, G amekubali kwenda kusoma nje ya nchi. Kwa hiyo hivi karibuni anaondoka.
Oh, kumbe. Ni vizuri. Ila kiukweli namsikitikia sana mdogo wangu Ochu. Atakuwa mpweke maskini. Maana anavyompenda G. Ukiangalia zaidi wamezoeana sana yani.
Najua, lakini kama kweli wanapendana, basi kila mmoja atamsubiri mwenzake tu.
Basi sawa. Acha tuone mapenzi yao yataishia wapi. Maana wahenga wanasema mbio za sakafuni huishia ukingoni.
Na kweli
tuseme inshallah kwa niaba yao.
Ndugu yangu Mwarabu, mimi na jambo.
Samani, naomba uongee lakini usinishike bega. Usije kaondoka na nanili yangu hapa, sina mtoto hata mmoja.
Sasa Mwarabu, sisi kwa wenyewe tumekuwa tu hatuaminiani au? Mimi nakuamini ndugu yangu, nimekushika bega sasa unanikataa, maana yake nini? Basi na mimi sikuamini. Maana yake tuishi hivi hivi sasa, hakuna kugusana. Nakwambia kabisa.
Basi ngoja na nikushike.
Ndio nini yani?
Wewe mbona umenishika? Wewe
Ninaye. Unafikiri sina? Ninayo. Tena safari hii ndio imepanda bei balaa. Unaona kipindi kidogo dogo hiki. Nimeomba heli mpaka shilingi 15,000. Muona bara bendi 15,000. Maana yake hapa nimeshagaramia 30,000 kulinda makolo kwinyu. Unafikiri na kizembe mimi Mwarabu?
Huo ni utoto. Hiyo la bendi tulikuwa tunaulia mijusi ukutani, nampiga pa chali. Na hiyo pini walikuwa wanafungia watoto kwenye bambino. Iweje leo iwe kinga? Na 30,000 wamekupiga ndugu yangu. Tuachane na hayo. Twende kwenye point.
Ah, na hapa nilikuwa nakukumbusha tu. Sasa ngoja niwe serious. Niko serious na hichi ninachokwenda kukwambia Mwarabu. Yaani katika mahali ambapo umetibua nyongo, safari hii ndio umenitibua kabisa.
Nimewasiliana na Jay, ameniambia amefika salama alikoenda.
Oh. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Na tunachokiomba G afate kile kilichompeleka kule. Kwa sababu G alikuwa tayari ameshaanza kuharibikiwa kaka. Alikuwa sio msikivu G. Kwa kweli tunamshukuru Mungu, maana tulitumia nguvu ya ziada kulifanikisha hili.
Dada, mimi nikushukuru sana, maana bila mchango wako G alishashindikana. Umetumia nguvu kubwa kumshawishi mpaka aende shule akasome. Sasa kwa G tumeshamaliza, yupo huko chuoni. Vipi kuhusu Hawa? Maana Hawa yupo nyumbani, ana mume lakini ni mume kivuli tu, hana msaada.
Mwarabu, wewe kilichokufanya wewe kipele kukuwashe ima ima ukose heshima na adabu, uji mwamba fai ujifanye wewe ndi kidumba ndeo, ujivalishe mamlaka ya Ponso Pilato, kujitokeza huku ulipotoka wewe. Unafahamu kabisa nyumba hii Makonde alivyoondoka kaniachia mimi hii. Tena kaniachia na hati ziko ndani huku, sija kuoneshea tu, ziko upenuni pale. Najua kabisa nikikuoneshea tu nyumba hii hamna unauza. Sasa nimezificha pale ndani kumaanisha kwamba mimi ndiye mmiliki wa hii nyumba safari hii. Kilichokufanya wewe utoke huko na Mwarabu wako hima hima umlete ndani humu ni kitu gani? Wewe ndio wa kwanza kuingiza dem ndani humu. Na uje muingize peke yake useme kwamba ndio umemleta tu. Tena umeamua kufanya dharau zaidi. Mwanamke ambaye mimi nimekushauri bwana Mwarabu, mwanamke huyu achana naye kwa sababu anaweza kukutafutia matatizo. Wewe umemchukua mwanamke huyu huyu umemleta ndani. Mwarabu, unataka nini wewe?
Kama hivyo anahitaji mahitaji yake binafsi, matunzo ya mtoto. Mimi nimeonelea tumtafutie kabiashara kadogo.
Ni wazo zuri. Alafu sikutegemea kama utakuwa na wazo kama hili kaka. Ehe, hawa. Unataka kufanya biashara gani?
Asante sana babangu. Naombeni mnipe muda kidogo kisha nitawajibu.
Usiogope kusema sababu na kiakiba benki kidogo Naweza tukakupatia ukawa naye mfanya biashara, ukajitegemea mambo madogo madogo, au sio dada?
Mimi nafikiri umpe muda kwa sababu tumemshtukiza kwanza. Hata mimi sikujua kama utaongea hili swala kaka. Kwa hiyo na wewe usichelewe kumpa jibu basi.
Naanzaje kuchelewa anti? Yaani mapema tu bila kuchelewa.
Aya, kama hata ukimwambia shangazi yako basi atanifikishia.
Sawa dadi.
Unanitakia nini mimi na maisha yangu?
Nyau, nilitegemea wewe ni ndugu yangu. Utanisaidia kwenye hili. Unaona sasa hivi nipo kwenye matatizo. Na Haisam pale kashagombana baba yake. Kwa amekuja hapa nimsaidie, mimi ndo msaada wake.
Kelele wewe! Umsaidie wewe NSSF au? Au wewe ni wa mashirika ya watu wanaogawa vyakula? Umsaidie mtu wakati unaona kabisa mtu yule ni balani hatari. Baba yake mwenyewe umeshasema mtu amekuja na bastola ndani anataka kukulipua. Sasa hizi tena sema mimi nitaka kumsaidia mtu ana matatizo. Wewe NSSF.
Kwa hiyo maneno yote unaongea kwa sababu Haisam kaja kukaa hapa, si ndio? Basi sawa, usijali. Mimi nitaondoka na nitajua mwenyewe nitakapoenda.
Jeuri eh? Unaacha kusema kwamba Nyau basi nikupe mdogo wako ni jeuri. Yaani mimi naongea Mwarabu dharau zilizomjaa pale kichwani. Hivi kweli Mwarabu mtu unaweza kumpa ushauri wa namna hii kweli anaondoka? Niseme mimi naweza kufanyaje sasa nitaondoka. Ondoka. Watu tukae tuanze kulinda makolo kwinyo mtaani, bado tena nyumbani tena nianze kulindana tena watu tena wanaletana huku huku ndani. Imekuwa kama vitani sasa, kama tuko Irani.
Unafanya nini hapa?
Babe,
Nakuuliza unafanya nini hapa? Nini hicho ulichoficha?
ni simu.
Alafu hii ni simu ya Kidawa. Tangu lini wewe ukatumia simu yake?
Nilikuwa natuma tu meseji.
Na unatuma meseji kwa kutumia simu ya mwenzio? Kuna kitu unanificha.
Ni kweli. Kuna kitu nilitaka nikwambie. Japo sijui kama utaniamini.
Okay. Ongea na kusikiliza.
Muuza maji,